Haina kulala kuelekea Kariakoo Derby, Mpenja TV hailali mpaka usiku. Tupo sako kwa bako kuwatafuta wale ambao wanazinadi timu zao. Leo Mpenja TV tupo na Kay Mziwanda, miongoni mwa washabiki ambao wanacharura kweli kweli. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, ndio inatoshika mkono kwa wakati wote. Karibu kuanzia sasa mpaka tamati. K, habari yako?
Safi, inakuwaje?
Kwema?
Ah, kwema.
Pole kwa kukufuata usiku, pole kwa kusumbua.
Ah, ina shida. Mpenja TV ndugu zangu bwana. Yeah.
Tukielekea Kariakoo Derby, wote mmepoteza katika michezo yenu katika siku kuu zenu, kwa maana ya Yanga kilele cha wiki ya wananchi, lakini hata Simba, Simba Day, wote mmepoteza katika michezo hii. Kuna mtu anahitaji kusafisha doa ambalo amewekwa na timu pinzani. Kwenu nyinyi Simba mmejipangaje, mashabiki na timu yenu?
Kwanza sisi yani kupoteza kwetu ni sawasawa na mtu ambaye amefeli kwenye kuomba kazi na mtu ambaye amefeli form 4. Kwa sababu sisi tumefeli kwenye kuomba kazi, wao wamefeli form 4 kwa sababu wamepoteza michezo mitatu wa siku ya mwananchi na michezo miwili ya kimataifa ambayo naamini kila timu ambayo inashiriki ama ambayo ilikuwa imepata nafasi ya kushiriki target yake ilikuwa kubwa, kwamba hata wao walikuwa wamesajili wachezaji wakubwa na wenye viwango na wenye majina kwa sababu ya mashindano ya klabu bingwa, sio kwa sababu ya ligi ya ndani. So binafsi yangu kila mtu anataka kwenda kuudhihirishia umma kwa namna gani yeye anaweza kupata furaha. Hizi timu, kila timu ipo kwenye maumivu. Sisi tumepoteza, it's okay, that ni kwenye siku ambayo ilikuwa ni ya kiburudani zaidi. Hatujapoteza klabu bingwa, bado tupo. Wao ndugu zetu sisi tunajua wana maumivu yake na ukwa mpaka sasa hivi ndio anayaumiza. Kwa hiyo kuelekea siku ya dabi ni siku kubwa, ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao kila mtu anatumia mbinu zake kwenda kusafisha. Kwa hiyo sisi tunataka tuwaaminishe watu, tunataka tuwaaminishe watu kwamba tunaishia pale ambapo tunaanzia tulipoishia, kwa maana tulipoishia Kigoma tunakuja kuendelea mbele. Wao wanataka kuwaaminisha watu kwamba sisi ni mbona ni bora, kwa sababu wanataka kumfunga bingwa wa nchi. Sisi tunaanzia tulipoishia. Hivyo. Kwa hiyo wao wanapambana kwa ajili ya kumfunga bingwa wa nchi, watu at least walinde hata kibarua cha mtu fulani ambacho kinaendelea yani kama kitumbua kinaenda kuingia mchanga. Kwa hiyo hivyo.
Kay, tunapozungumzia mechi hii tunazungumzia mechi ya hisia. Zipo mechi za Simba na Yanga ambazo zimewahi kuwafukuzisha hata makocha wa timu zao. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaongelewa sasa hivi ni makocha wa timu zote mbili, nikimaanisha Didi Gomez da Rosa ambaye ameongezewa msaidizi wake Thierry Hitimana aliyekuwa kocha wa Namungo Mtibwa, lakini pia hata Yanga inasemekana kwamba watamuongeza Mrundi Cedrick Kaze. Kama nafasi za makocha hivi zinaanza kupata kitimoto, nyinyi kocha wenu wanasema kwamba hajatimiza vyeti fulani, lakini hata Yanga nao wanamuongeza Cedrick Kaze. Hii inawapa picha gani nyinyi?
Kwanza kuhusiana na swala la Simba Sports Club kumuongeza msaidizi Gomez. Gomez sio kwamba hajagiza vigezo, na sisi tunacheza klabu bingwa mwezi wa 10. So haya majibu yote yatapatikana siku ambayo sisi tunacheza game. Kwa hiyo tutajua kwamba je, ni kweli Gomez hayatakuwa kwenye benchi ama ni vipi. Lakini swala la wao ndugu zetu Vibwengo kuongezewa Kaze kurudi, hii imekuwa ni utamaduni wao. Utamaduni wao wa kufukuza kocha pale ambapo wanapata matokeo mabovu. Na tunajua mwaka jana timu yao ilifundishwa zaidi ya makocha watano kama sio wanne, na wote walitimuliwa. So kumrudisha tena Kaze kwenye benchi lao la ufundi, hii sidhani kwamba ni kitu ambacho kinakwenda kuwaweka kwenye usawa. Unajua kuna wakati tusitumie tu uongozi wetu ama kwa sababu sisi ni wamiliki wa timu ama na nini kuwafukuzisha makocha. Kuna muda inabidi warudi nyuma, uongozi kama uongozi wajitathmini, wajue wao wanakosea wapi. Unajua kuna wakati ukifanya jambo ukawa unasifiwa, basi inabidi ujiulize unakosea wapi. Ila ukikosolewa ujue una uwezo wa kujenga hoja. Kwa hiyo kuna wakati inabidi wao warudi nyuma. Kuwafukuza makocha kila wakati sio kwamba ndio jambo sahihi litaweka timu yao kwenye msimamo. Wamefukuza wangapi? Wamepata ubingwa? Jibu ni hapana. Wameleta wangapi? Wamepata ubingwa? Jibu ni hapana. Kwa hiyo inabidi wajitathmini sasa Kwamba je, tatizo liko wapi? Tatizo lipo kwa kocha, tatizo lipo kwa nani? Wao wanabidi wana kikosi, wamesajili mwaka huu, japokuwa wamesajili wapaka brinchi, sawa, lakini warudi nyuma kuna uongozi wao, wakae wajitathmini, sisi tuko sawa? Umeelewa? Na wajitathmini kwa lengo tu la kutaka kuweka sawa timu yao ili iweze kupata maendeleo, kuendelea kushika ile nafasi ya pili. Wasipoangalia watarudi mpaka nafasi ya 4, ya 5, ya 6, kwa sababu sisi tumesema nafasi ya kwanza tayari tunayo wenyewe, kwa sababu sisi tumeshaahidi kwamba hili kombe tutalichukua mpaka tuchoke sisi. Yaani mpaka sisi tuseme I'm tired sasa, tumechoka. Tunawaachia watu ambao wanalitaka. Lakini kuhusiana, mimi naona ligi ya 2021 2022 nafasi ya pili itakuwa na kipute kweli kweli, kwa sababu Azam wamesajili na ndugu zetu Mama J wamesajili vizuri. Kwa hiyo mimi naona nafasi ya pili pale ndio kutakuwa kuna mpambano ambao sisi mtuache tufananishe na hatutaki. Yeah.
Bodi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPBL imetoa taarifa na imetoa ripoti na takwimu za mashabiki ambao wameongoza kuingia katika viwanja tofauti tofauti vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mashabiki wa Yanga ndio wameongoza, sio nyinyi mashabiki wa Simba. Yapo mengi ambayo yanaongelewa mitandaoni, lakini pia sifa nyingi zinaenda kwake Antonio Nugaz kwa sababu amehamasisha mashabiki wa Yanga kuweza kuvijaza viwanja vingi vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Nyinyi kama wana Simba mnalipokeaje hili na likoje kwenu?
Unajua siku zote takwimu haziongopi. Sidhani kama ni kweli ama sio kweli. Kwa sababu wametumia vigezo gani? Lakini tusimame kwenye hizo takwimu ambazo zimetoka. Hata ufanyaje huwezi kupingana, ndo zimeshatoka. So wao wameongoza mwaka huu, of course sisi 2018 2019 tuliongoza pia. Kwa hiyo kuna wakati inabidi watu wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Congratulations kwa Anton, alifanya kazi japokuwa alishirikiana na Bumbuli na uongozi mzima wa Yanga. Nimeona mambo mengi ambayo yanaendelea. Ni aibu sana mwanaume kujivunia kupitia jasho la mwanaume mwenzio. Ni aibu kubwa sana sana sana. Kuna watu naona wanajivunia kupitia majasho ya wanaume wenzao. Tayari wenzao walishafanya kazi. Nampongeza Nugaz kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye hakuwahi kuitukana Simba wala kuizungumzia vibaya. Yeye alikuwa akitumia misemo yake vimba vimba, unajua zile mawape salamu na nini, lakini hakuwahi kutukana Simba, hakuwahi kuwakashifu viongozi, hakuwahi kufanya chochote kwa timu yetu. Na ndio maana hata unaona mashabiki wa Yanga mashabiki wa Simba hawakuwahi kumtukana Nugaz. Yaani kama imetokea ni kwa uchache, lakini hawakuwahi kumtukana. Mara nyingi tuna base na timu kwa ujumla. So congratulations, ameifanya kazi na watu tumeiona. Of course mimi ni moja kati ya mtu ambaye nimemposti na kumpongeza. Kuna wakati inabidi tuzungumze tu ukweli. Nimeona Bumbuli amezungumza. Mmoja kati ya mtu ambaye mimi namrespect sana ni Bumbuli, kwa sababu mara nyingi namuona ni mtu ambaye hanaga mambo mengi. Lakini kuna kauli zake ambazo nimezisikia amezizungumza, ziko sawa sana kimpira. Unajua watu wanasema jambo la kitoto, jambo la kikubwa mtoto kumwambia mtoto mwenzie, tunasema watoto wanacheza. Lakini jambo la kitoto mkubwa kumwambia mkubwa mwenzie, tunasema huo ni upuuzi na ulimbukeni. Kwa hiyo kuna wakati Bumbuli inabidi asimame kwenye ule msimamo ambao yupo nao, asipotoke. Mimi siwezi kumjibu chochote kwa sababu hata tukiwajibu tutakuwa tunajishusha thamani yetu na hadhi yetu. Kuendelea kumjibu mtu ambaye unajua tayari ameshatolewa klabu bingwa, hiyo ni kujishushia hadhi. Sisi tunazungumza na wakubwa wenzetu, tunazungumza na Al Ahly, AS Vita, Mamelodi, tunazungumza na TP Mazembe. Hizo ndio level zetu, na wao wenyewe wanajua kwamba hizi ndio level za Simba Sports Club, timu ya mabingwa wa nchi hii. So mimi binafsi yangu naona kabisa wanampa pongezi mtu ambaye hastahili, na mtu ambaye aliwatukana takribani miaka 6, aliwatusi na kuwafedhesha muda wote huo.
Nani?
So mimi nitaendelea kumpa Nugaz cause mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki, lakini kuna wakati kama kuna ukweli inabidi uzungumzwe, wacha tuzungumze.
So mimi nita support Nugaz kwa hichi ambacho kimetokea. Congratulations. Watu wanasema namba haziongopi. Kikubwa ambacho nataka kuzungumza kwa mashabiki wa Simba, hii ambayo imetokea ikawe chachu kwetu. Twendeni uwanjani tukasupport timu yetu, twendeni uwanjani tukasupport timu yetu, tukaishangilie, tukawape moyo viongozi wetu, tukawape moyo wachezaji. Twendeni uwanjani. Hili ambalo limetokea, tusiendelee kubishana, haina maana. Hata ukibishana hakuna ambacho kitabadilika, ni tayari zimeshatoka. Kikubwa ni kwamba twendeni uwanjani, tusiwajibu kwa maneno bali tuwajibu kwa vitendo. Tuzijibu takwimu kwa vitendo. Twendeni uwanjani tukasapoti timu yetu. Hata 2021, 2022 takwimu zitakapotoka zitaongea. Kwa hiyo hii mimi naichukulia kama chachu na challenge kwa mashabiki wa Simba wenzangu, tukajitokeza tuisupport timu yetu. Unajua mashabiki wa Simba 2020, I mean 2019, 2020, I mean 2020, 2021, si ndio? Msimu umeisha. Tumekuwa ni wavivu sana kwenda uwanjani. Na ni kutokana na timu yetu kuwa na bora na kupenda yale matokeo. Unajua kila siku unapata ile ambayo unalihitaji na hata sipoenda nitashinda tu, hata sipoenda nitashinda. So mashabiki wangu wamekuwa ni watu ambao wana kiu. Unajua hata mtu ambaye amechelewa kupata mtoto, yani ikitokea siku anapola utapata mtoto, anakuwa na ile shauku na hamu. Kwa hiyo kila siku atakuwa anapambana kupata mtoto. Ndio ndugu zetu. Yani sawa sana mtu ambaye sitaki kuzungumza hii kauli, itakuwa sio nzuri sana. Lakini sasa sana na mtu wa design hiyo, yani mtu ambaye amekosa mtoto kwa muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo lazima apambane. Kwa hiyo wao walikuwa wanaenda uwanjani wanaishi na ile imani kwamba tutapata, tutapata, tutapata. Kwa hiyo Mungu sio Asmani wala sio Juma, wala Mungu sio mchonga vinyago. Ndio hivyo bwana, imekuja kwetu na sisi tumeshazungumza kwamba naona nafasi ya pili kuwa na ushindani mkubwa kuhusiana na nafasi ya kwanza. Tumesema tutalichukua kombe hili mpaka tutakapochoka sisi.